Bila shaka utakuwa unakumbuka kuna kipindi ambacho tulikuja kukupa story kuhusiana na jamaa ambaye alishinda milioni 50 katika mchezo ya kubeti, lakini mwisho wa siku pesa hiyo ambayo alikuwa ameshinda kukawa na tafrani ya kutokupewa pesa yake, kukawa na mbishe mbishe nyingi sana. Kama utakuwa umeshuhudia ile video ya kwanza ambayo ilikuwa inahusisha taarifa hiyo, utakuwa unakumbuka tuliojiana naye akatuambia mpaka sehemu ambapo alikuwa amecheza akadhulumiwa vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku tulivyofika pale, kuna mambo ambayo yalitokea. Wale jamaa wa betting hawakubaliana kabisa na hiyo hali. Mbilinge mbilinge, kila mmoja akakimbia alikokuwa anaweza kukimbilia kunusuru afya yake, viungo vyake, manake huwezi kujua mtu kaja na panga au kaa vipi. Lakini jamaa alishinda milioni 50 katika michezo ya kubeti kwa maana ya michezo ya bahati nasibu, lakini milioni 50 ikawa ni changamoto kwake kuipata kwa wakati na kuweza kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika, kwa maana apate pesa yake. Lakini nikasema kutokana na ile mbilinge mbilinge ambayo ilitokea, cha kufanya ni kumtafuta tena ujamaa, tuangalie mpaka ule mwisho wake ambapo tulifika pale kwenye betting, nini ambacho kiliendelea kwake, amepata pesa yake, jitihada zake zimekuwaje, vikwazo na vitu vingine kama hivyo. Nimemtafuta na niko naye hapa kuweza kuzungumza naye. E bwana, karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Hebu tukumbushe jina lako tena, unaitwa nani na namna ambavyo ulibeti ukashinda hiyo pesa ilikuwaje, na watu wafahamu. Mara baada ya pale tumepiga story kuhusiana na betting, jinsi inawezekana kuna mtu mwingine ndo kwanza anafungulia hivi anataka kufahamu kwa ufupi kidogo na pale ambapo tuliishia
Kwa majina naitwa Edmond Pascal Masaga. Nadhani niliweza kukutafuta ilikuwa ni tarehe 13, mwezi, I think mwezi huu ya Jumapili.
Jumapili hiyo.
Nilikuwa nimejishindia shilingi milioni 50, lakini ikawa kuna ujanja umefanyika, wanataka kunidhulumu. Nafikiri na wewe tulivyofika kwenye eneo la tukio uliweza kushuhudia, tuliweza kufika pale wakawa hawakuweza kutoa ushirikiano, japo alitoka na mapanga na kuweza kutukimbiza. Nafikiri na wewe ulishuhudia.
Mara baada ya pale, kwanza hebu tupe kihistoria kidogo, ilikuwaje? Maanake mimi mwenyewe nilikuwepo, nilikuwa nashuhudia tukio na nikakimbia mara baada ya jamaa kuja na mapanga. Nadhani hata nguo ambayo nilikuwa nimevaa ni hii ambayo nimevaa leo. Kila mmoja akakimbia alikokuweza kukimbilia. Wewe ulikimbilia wapi?
Mimi kwa kujinusuru na pia kwa sababu niliona ni watu wamezamiria, ilibidi nikimbie tu, nikimbie nirudi nikapumzike, ya nikarudi nyumbani.
Ukarudi nyumbani? Ukufikiria kwamba basi bwana, kama mambo yenyewe yamefikia hapa, ngoja hela yenyewe niachane nayo?
Hapana, unajua ukiona mambo yameanza kuleta tafrani, heri inakuwa iko karibu. Kwa hiyo ni haki yangu hiyo, siwezi kuiachia.
Kwa hiyo katika kukimbia kwako hakuna kitu ambacho labda ulikipoteza au ukapigwa, kwa sababu wewe walikuwa nakufahamu bila shaka, wale ambao walikuwa pale walikuwa nakufahamu, na target kubwa ni wewe kukupiga uondoke na watu ambao wako pale. Ukuumizwa sehemu yoyote? Na kama uliumizwa ni sehemu gani na ulifanya nini?
Kuna nani nilipata vikashikashi, nilipata japo kwa havikunizuru sana, lakini
Manake kuna watu walitoka na mafimbo, si mapanga, si manini pale, ilikupata
kupigwa nilipigwa, lakini sikuumia kivile, lakini kuna wengine waliumia zaidi.
kwa sababu hakutaka haki mzee.
Kwa sababu ya kupambania haki yangu.
Sawa, hebu tuambie sasa, mara baada ya tukio limeshatokea, harakati zilianzia wapi tena kuendelea kudai haki yako ya maana kupata milioni 50?
Ya kwanza,
Hebu wakumbushe kwanza watu mchezo ambao ulicheza unaitwaje, kwa sababu kuna mwingine ambaye anaweza kana ndo anafungulia YouTube sasa hivi angetaka kufahamu mchezo gani uliucheza na ulishindaje na vikwazo vilikuwaje.
mimi nilicheza katika kampuni ya Tronbet. Nilicheza mchezo unaitwa Keno Tronbet.
Throne bet.
Ya Tronbet.
Throne. Okay.
Ya nilicheza mchezo unaitwa Keno, ni mchezo wa kutaja namba. Unapopatia namba kuna kiasi wanakuletea, lakini unapotaja namba ikaja na bonasi, kile kiasi kinazidishwa mara mbili. Kwa hiyo kilichotokea kwangu, niliweza kutaja namba zifuatazo 9. Hizo namba unapotaja namba 9 zikatokea, Kinakuja kiasi cha shilingi milioni 25, but kwa bahati nzuri kile kiasi kilikuja na bonus. Kwa hiyo ile milioni 25 ilizidishwa mara mbili ikawa ni milioni 50. Katika sasa katika lile shangwe tulipoibua mle shangwe, nikajaribu kumpatia tiketi aliyonichezeshea aweze kunipatia haki yangu, ndo aliyekuwa jirani yake sasa mchezeshaji namba 2 aliweza kuja akamnyakua ile tiketi na kuweza kutoa tiketi nyingine mbili, na akaweza ile tiketi na zana aliificha akanipa next round. Ndo tafrani ilianzia hapo.
Next round kuna mtu alicheza next round au ilikuwa haijachezwa, ilifanyika fanyika vipi sasa?
Yani ni figisu figisu zilifanyika ili kuonekana, maana kwa maelezo aliyoniambia, bwana, tiketi yako haijashinda, na akaniambia kwamba mtandao umestaki, alafu namba zimejirudia. Ya tafrani ndio ikaanzia hapo. Lakini pia na kuna watu walikuwa wameshuhudia kwamba tiketi imenani imeshinda, ndio maandamano yalianzia hapo. Lakini pia
Niliona watu walikuwepo wengi sana kwenye hilo tukio. Hebu niambie, yani wao walikuwa wanasemaje wale watu wana?
watu walikuja na hasira sana, kwa sababu haya matukio, hii betting inaonekana kwamba yaishatokea sana. Sasa watu wanadhulumiwa sana. Sasa ni kitu ambacho kiliwapandisha hasira sana, yani inaonekana ni vitu wanafanya mambo ya figisu figisu.
Lakini tuweke mambo sawa, ni kwamba ingaje imetokea kwenye betting hiyo, manake sio kila betting wanafanya hivyo, si ndio? Tuliweke sawa, kwa sio kila sehemu ambayo wamefanya hivyo. Wabakie hawa ambao wamefanya, lakini sio kila betting inadhulumu. Tuendelee.
Yani unaweza ukuta mle ni wafanyakazi baadhi sio waaminifu. Unakuta kuna ni watu baadhi wanafanya eiza ngazi za juu hawajui. Yani unakuta ni kitu kinafanywa na baadhi ya watu ambao wanajaribu sasa kuiharibia kampuni yenyewe. Mimi nilikuwa natoa ushauri kwa ngazi za juu wenyewe wangeweza kufuatilia hili swala, maana yawezekana wale watu wa chini ndo wanajaribu kuiharibia kampuni. Mimi namshauri kama atakuwa ananisikia au ataweza kuipata hii, mwenye kampuni mwenyewe angeweza kushughulikia kila ni.
Kwa nini umefikiria kwamba pengine watu wa chini, sio kwamba labda ndo mfumo ambao wanaufanya kwamba ikitokea hivi unafanya hivi?
Kwa sababu mimi nilipambania sana kwenda headquarter, lakini meneja mwenyewe aliweza kunizuia kwenda headquarter za nani zenyewe. Sasa ndio maana natia mashaka
Ambaye anasimamia hii Throne Bet.
ya ambaye anasimamia Throne Bet.
Okay.
Ya sasa ndio maana nasema kwamba yawezekana ngazi za juu hivi vitu vinafanyika hawana taarifa.
Hii hebu tuambie pia ulifika polisi, manake pia hili ni masuala ya kijinai, pengine kutoa taarifa polisi, ilikuwaje, umefikia wapi mpaka dakika hii?
Ya mimi nilienda polisi nikaripoti kilichotokea, walikuja wakabeba vitu pale. Uchunguzi unaendelea, lakini pia baada ya kuwaripoti nao walikuja kujitokeza tena. Sasa yule manager inaonekana kuna figisu figisu alikuwa anataka zifanye, akitaka kumshtaki wafanyakazi kwamba wamekanseli mkeka. Sasa nikajiuliza, wanasema kwamba mkeka haujatiki na hawana uhakika, kwa nini aende kumshtaki mfanyakazi kwamba akakanseli mkeka? Sasa unakuta ni vitu vya ujanja ujanja.
Na sasa kucancel mkeka, wewe namba ya mkeka wako unayo?
Namba ya mkeka mimi ninayo.
Unaweza ukaitaja?
Ya namba niliyocheza ni Keno round 753,
Ni ngapi ngapi? Na ambayo ulipata?
na ambayo nilipigiwa next nikapewa namba 754.
Kwa maana yake wakakusogeza mbele.
Wakanisogeza mbele,
Ambayo picha yake ikoje?
ambao sasa walichukua zile namba nilizozicheza wakazikopi, lakini wakapeleka next round na round 754, japo kuwa mimi nilikuwa nimecheza round 753.
Huo mkeka unao wa uliocheza ambao ulishinda au unao ule ambao hukushinda?
Baada mimi ya kuwapa hii huo mkeka nilioushinda, ndio maana walifanya nani, waliubadilisha Wakaupiga next, maana walinipatia sasa ule walionibadilishia. Maana nilivyorudishiwa nilirudishiwa, sikurudishiwa mkeka wangu. Japo kulikuwa umekopiwa ukapelekwa next round.
Haya, walikubadilishia kitu gani ambacho kilipungua kwenye mkeka ule wa mara kwanza?
Kilichopungua ni raundi. Kilichopungua ni raundi kwa sababu mimi nilicheza raundi 753 kwenda kuangalia raundi walinipa raundi 754. Lakini namba na vitu vyote vilikuwa vimekopiwa, kwa sababu inawezekana kukopi namba na wakanani wakakutolea mkeka mwingine. Lakini pia hapo hapo mimi mwenyewe nilikuwa nashuhudia akitoa hiyo mikeka.
Kwa hiyo ulikuwa unaona
Nilikuwa naona na nikimsisitiza nilimulikie mkeka. Kwanza alichokifanya nilivyomkabidhi yule mkeka, yule alivyouona kwanza alivyodua, nafikiri kwanza kitu kilichonifanya ni nani, kwa nini alichukua ule mkeka kadua kwanza, akiwa ananitazama natazama mkeka
wakati huo sasa inaonekana milioni 25 pamoja na bonus ambayo
na bonasi ambayo inazidishwa mara mbili na kuwa milioni 50. Milioni 25 mara mbili means inakuja milioni 50.
okay.
Sasa baada ya kuona hivyo huyo mchezeshaji namba 2 ndo alipokuja, kabla mimi nikimsisitiza bwana nimulikie mkeka wangu niweze kupata haki yangu, aliweza kuja kwa haraka sana na kukwapua akisema mimi ndo kiongozi, japo nilijaribu kumhoji, wewe nimechezea katika hili dirisha, nimechezea katika hili dirisha la mwingine, wewe unakujaje kuchukua mkeka? Maana sheria ya pale unapochezea kwenye dirisha hilo ndio unatakiwa umulikiwe mkeka pale pale na ndio unatakiwa upokee malipo pale pale.
Swali linakuja, kwa nini ulijiamini sana ukachukua ile karatasi ukampa hata bila kupiga picha, au ulipiga picha?
Kwa sababu mimi nilikuwa sijatoka na simu. Mimi nilitoka nyumbani, unajua bwana, nilitoka nyumbani nilikuwa I think ilikuwa kama majira ya saa 4 asubuhi. Kisema ni
Yaani ulitoka ulikuwa unaweka kwa mwenendo kupiga bingo.
tafuta chai, unajua zile, alafu ilikuwa ni weekend. Sasa katika kufika pale nikapata vibe ya kucheza sasa. Si unajua tena ukiwa umezoea kucheza unasema ngoja bwana nibahatishe kidogo kama bahati.
Nicheze kidogo. Mara kitu.
Kweli nilivyojaribu na Mungu sio Asumani akaweza kusaidia mkeka ukatiki.
Sasa mara baada ya pale sasa tuseme ulitoka sasa, maana tunarudi sasa sababu tumekimbizwa na nini na nini, si ndio? Hatua ya kwanza ulienda kwa nani ili kupata haki zako?
Hatua ya kwanza mimi, maana nilivyotoka nasikia walibaki vile vile wanapiga, lakini waliopigwa wakawa wamewahi kuripoti kituoni.
Kuna watu pia nao walienda kuripoti au wale wa beti?
Waliopigwa sasa, maana alivyokuja alianza kupiga bila kuangalia ni nani anampiga.
Okay.
Wakaenda kuripoti. Baada ya hapo mimi asubuhi, maana nilikuwa nimesha ripoti tukio, nilienda kituo cha polisi kupata majibu sasa nini kimejiri, lakini cha ajabu
Unamaanisha ile ambayo ulienda kuripoti kabla hujakutana na mimi pia, si ndio?
sasa nilienda kupata majibu sasa nini kinachoendelea. Sasa kufika kule cha ajabu nilikuta kwamba wameenda kushtaki kwamba mimi nimeleta watu pale, wamekuja na mapanga, wamekuja wamewafanyia vurugu. Lakini Mungu
Walikushtaki wewe.
walinishtaki mimi kwamba nimeleta watangazaji, nimeweza kuleta na watu ambao wana mapanga na kuweza kuwafanyia vurugu. Lakini Mungu si Asumani bwana. Kuna watu unajua bwana, pale mashuhuda walikuwa ni wengi,
Kwa hiyo unaniambia kwamba tukio lilivyo lilikuwa naendelea, hata mashahidi wapo ambao wanaweza akasimama mbele akasema kweli ilikuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi, matokeo yalikuwa haya.
Wapo wengi sana mashahidi wapo, yani ni wengi sana hata siwezi nikawahesabu.
Kama wangapi?
Hii ni pande za Msasani. Hapa naona kuna mtaalamu mmoja akaweza kujipatia bahati ya kujishindia milioni 50, lakini naona keshia anashindwa kumpatia haki yake. Lakini hapa wananchi wote wameandamana, wote wakishinikiza jamaa ampatiwe haki yake kama inavyotakiwa, lakini washamchezea mchezo, wamempindulia tiketi hapa. Kwa wananchi wameandamana kama wanavyoonekana, wanataka kijana alipwe haki yake. Watu hawaelewi kwa sababu kila siku wanaliwa. Hili ni zogo la hapa pande za Msasani.
Lakini kwa kuwapata wa muda huu wanaweza wakapatikana watatu, wanne. Yani ukienda pale unaweza ukawapata wengi tu, maana tukio lilikuwa ni nje kwa nje, ni kitu kinaonekana, sio kwamba kimejificha.
Kuna video ambayo zinaonekana kuna watu wengi na kuna jamaa anaelezea, jamani, kuna jamaa kapiga akashinda milioni 50, kafanya hivi kafanya hivi. Pale wewe uko katikati pale, maana yake ndo mambo yamepamba moto.
Yeah.
Kauli ambao walitoa watu wa betting wakati ule ni nini? Na ndio inasema kwamba walisema mkeka umekanseliwa.
Yeah, maana pale wale watu vile vitendo walikuwa nyuma yangu kwanza, kabla tukiwa tunashangilia kwamba mkeka umeshinda. Ina maana minzi walikuwa bega tu bega na mimi kipindi nacheza na mkeka na tiki. Sasa walistaajabu sana kuambiwa kwamba mkeka haujashinda, ingali tumejihakikishia kwamba mkeka umeshinda. Kwa hiyo inaonekana ni vitu vilikuwa vinafanyika mara nyingi sana na watu wameshaumizwa sana, na ndio maana taharuki ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu ujanja ujanja sana umeshazidi katika ile betting.
Umewezaje kufika mpaka hapo kuamini kama unaweza ukapata pesa yako mpaka dakika hii? Ni kitu gani kimefanyika au ndo umekata tamaa?
Sijakata tamaa. Unapohangaikia nani, unapohangaikia haki yako upaswe kukata tamaa. Namshukuru Mungu ya kunikutanisha na wewe ndugu mtangazaji. Umeweza kunipa njia sahihi, nimeweza kupata mwanasheria, ndio tuko kwenye process. Yeah.
Mwanasheria anakupa picha gani sasa kuelekea kwenye kupata haki zako
Mwanasheria ameweza kunitoa hofu. Maana najua kinachofuata. Ameniambia kwamba itaandikwa barua kuelekezwa katika headquarters zao. Kwa hiyo na mimi nasubiria nini kitakachotokea. Lakini pia hii kesi bado iko kituo cha polisi. Kwa hiyo tuweze kuona, tuangalie vyombo vya sheria tuvipe nani vifanye kazi yao.
wakati wewe ukiwa na mwanasheria wako?
Ya, nikiwa na mwanasheria wangu.
Bwana, labda unipe historia kidogo sasa. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa wilaya ya Chato mkoa wa Geita. Mimi ndo nimezaliwa kule Chato, lakini kwa nimekuja kutafuta tu mihangaiko tu ya maisha.
Umekuja Bongo kutafuta. Ulishai kufikiria kwamba kuna siku inaweza katokea wakati katika harakati zako za kupambana na betting na nini kwamba kuna siku itatokea nitapata bingo?
Kitu kama hiki kina kujitokea, huwezi kuwa umepanga kwamba kuna siku nitakuja kula. Ni Mwenyezi Mungu tu kuweza kukuonyesha na kukupa tu. Kwa hiyo nafikiri ni huruma za Mwenyezi Mungu.
Una plani zozote mara baada kama Mungu atasaidia mambo yakikaa vizuri, mzigo huu unataka kufanyia kitu gani?
Ni kuweza naweza ni kwanza ni kutafuta makazi. Kutafuta naweza kujenga, na kufungua biashara na kuendeleza biashara.
Au unaweza ukanunua eneo na nini au nyumba?
Yeah, sure, ndo malengo makuu.
Okay.
Yeah.
Kwa vijana ambao huwa wanafanyaga hivi mambo lakini inafikia pia wanakosa haki zao, unaweza ukawaambiaje
Mimi naweza nikawashauri waweze kwanza kuwaona I think wanasheria na waweze kuiona na nani pia, na I think waweze kuomba ushauri kwanza, waombe ushauri watakapo nani, wasikurupuke. Yeah.
wanapokuwa na kwama?
Yeah, wanapokuwa wanakwama. Sasa kuna mwingine unakuta ameshinda lakini hajui haki yake aitafuteje. Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana.
Yeah, nikushukuru pia.
Bwana, nilikuwa nazungumza na jamaa ambaye ameshinda milioni 50 katika mchezo ambao alikuwa anaucheza kwenye masuala mazima ya betting. Ameshinda milioni 50, lakini kilichotokea sintofahamu ya wale ambao walikuwa wanachezesha wakachukua ule mkeka wake wakaubadilisha kiujanja ujanja, ili mradi jamaa akaweza kukosa haki zake. Lakini jamaa akapambana huku na huku mpaka dakika hivi tunavyozungumza bado hajapata mzigo wake, ila yuko na wanasheria ambao tayari wako katika process ya kuweza kumpatia haki zake za msingi. Kufika makao makuu, milioni 50 mfukoni. Jamaa alikuwa na beti tu, alafu milioni 50 hapa.
Kuna ujanja ujanja alihisi pengine unaweza ukatokea, kwa hiyo kaona bwana, njia sahihi ya kukimbilia ni kwa mwanasheria. So tusubiri nini ambacho kitatokea. Nitaendelea kupa taarifa hizi mara baada ya jamaa kuchukua mpunga. Najua hata mimi mwenyewe nitaitwa kwa ajili ya kusherekea kwa ajili ya mpunga ukipatikana, lakini mwisho wa siku kikubwa ni kumwombea kijana aweze kupata pesa na mambo mengine yaendelee. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kuifuatilia Value Sports na kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini michapo kama hii pia sio mbaya ikakufikia na ukajifunza, pengine ukuwahi kuona kama kuna namna yote ambayo inatokea. Ndo mambo hayo yanatokea kwenye mpunga, kuna mambo mengi sana. Subscribe basi channel hii ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa na mambo mengine kama hayo. Kushare na kucomment pia ni jambo la msingi sana. Chao.